Hatimaye wawili hawa baada ya kuketi mahabusu tangu 2022, hii leo hukumu imetolewa. Na awali walikuwa wakitapeli katika maeneo mbalimbali wakijifanya kama maafisa usalama, lakini maafisa kutoka Ikulu, sanjari na kutumia majina ya viongozi wakubwa, lakini kubwa zaidi unyanyasaji wa kijinsia ambapo walikuwa wanawabaka wanawake na kisha kuwapora mali zao na kuwatishia kwamba iwapo watasema chochote basi video zao za ngono ambazo wamezirekodi wataziachia kwenye mitandao ya kijamii. Kisha tarehe 9 mwezi wa 8 2022 wakafikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza na kusomewa jumla ya makosa 16 ikiwemo ubakaji, utakatishaji fedha, kugushi nyaraka za benki, kusajili akaunti za simu na benki kwa majina ya watu bila ridhaa yao pamoja na wizi. Hili ni shauri la Uhujumu uchumi namba 3 la mwaka 2022 ambapo kulikuwa na jumla ya mashahidi 30.